Wanalalamika na huyo kijana anayesema nani wanalalamika anaenda usiku kwa ndunguli zake. Sasa anatoa mwanaume yule analala chini, yeye anabadili penye demu yangu. Kweli ni halali? Wanapolalamika wenzetu wa Ukenza ndio watoe majibu sana mazuri sana. Mimi nasema mimi Enoch Sanga kutoka Nyamwiko, watoe malalamiko sana wenzetu wa Ukenza, ndio watoe majibu vizuri sana, wasipoteze majibu kuita wilayani ije hapa Ilebelo, itoke Lupalilo Katani ije hapa isumbuke bure, imepoteza mafuta mengi. Na sisi Wanyamwiko wa Ilebelo sisi tutoe majibu mazuri, tusifiche fiche. Tulokhwesia mwebi bakubenza mulekhwesia musobekenerweli mupumbuli sili chonso muko na pasi mutibadili mwene pako kwa bada babaini mutse bonono akangodemalile nene Enoch Sanga ndio makonye kijiji chake kitongoji cha Nyamwiko leswambe sotu.
Kesi ndugu KT, nimehukumu hilo kesi kipindi kirefu. Watendaji wote waliokaa hapa na wanafahamu, na tumekaa nao na wakizungumzia hilo hilo. Walimu wengi sana hapa, kwa vile hapa mwalimu labda hayupo hata mmoja, angekuwapo mwalimu wangetusaidia kwa kweli kabisa. Huyu kijana mbona tuko mbona wengi, kwani wasimtaje hata mtu mwingine kana kwamba hata wewe mfulani unafanya hiki unafanya hivi, lakini ni yeye tu. Na kila kipindi tu mkimsitua anakuwa labda kwa labda miezi 6 7, mkikuta wamepole wametulia, anarudia tena. Huyu mtendaji aliyeondoka yuko Mago, alipofika tu hiyo kesi tulikwenda kuhukumu kwenye kitongoji cha Ukenza. Mtendaji yoyote KT, wote wanafahamu hiyo tatizo. Mnavyozungumzia kana kama mnakwenda kuzuia mbele kana kwamba serikali haijui uchawi. Uchawi upo. Uchawi upo, ila serikali inazuia kwa sababu tunauana. Lakini kwa baadhi ya hilo kama ndio inawezekanika, atupe nafasi labda akae labda kwa wachawi wenzie. Asante sana kwa kuzungumza hayo, mimi nimeishia hapo.
Anafanya hivyo vitu, akikufanyia asubuhi mkiamka anakuangalia tu usoni, mara akufyonyi. Alafu ukimwambia anakuwa mkali. Mimi nakumbuka mwezi wa 6 nilimuitisha ali mkutano wa kitongoji, nikaongea naye, akaniambia mimi hata wewe ningekuwa mchawi ningekuja kwako nipate nini? Hivi mimi toka mwezi wa 6 mpaka leo siongei naye. Mtu mwenyewe mchawi, yani tunajua nyie viongozi hapo mbele hata tukilala tunaongea, hamtaamini kusema sisi kwa sababu sisi ndo tunaoteseka usiku. Asante. Sababu watu yani tunakaa kwa shida. Yani watu tunaishi kwa shida, tunaomba tu mtusaidie huyu mtu, yani hatutaki hata kumuona, tusije tukamkata mapanga bulafu mkata kuchukulia sheria mikononi.